Msipoteze revenue ya nchi yetu, ili Uganda inafaidika na sisi Kenya haifaidiki. Na unataka njia ilimwe hapa, unataka maji ikuje, unataka stima. Hata saa hii hapa na mwezi stima inakuja hapa. Saa hii nimeona na huko Musieba, Dakaru, Mufungu, juzi tulikuwa huko Kaburweti. Sasa wameanza miti inatupwa, tunataka tujenge stima, kila mtu apate stima kwa nyumba yake. Na ndio hiyo kahawa tu. Sasa tukipeleka Uganda tutafanya nini? Machiefs, amkeni, elimisha watu wetu kwamba umuhimu ya kahawa kuenda kwa society itasaidia yeye na mimi na mtoto yako. Na hakuna kahawa ati inauzwa shilingi 400 Uganda, ni uongo. Mtu alisema hapa uongo tu. Ungesema nasikia 300, pana ukweli gani? 300. Yeye nisanga kama buli. Chiso je kama buli. Chicha so chirine chu. Lakini bei ya kahawa imepanda. Saa hiyo Oparanya na Rais William Ruto wametengeneza, mkulima atakuwa anapata pesa yake ya kahawa shilingi 150. Na ngojea, mimi nimepanda yangu juzi eka 20. Nataka nyinyi mpande kahawa. Hii vitu ya makendo wachana nayo because mmefanya makendo miaka hizo hata Chepkube na hamjawahi endelea. Ni kukula tu kwa mdomo tu. Nataka mnisikize mimi kama mjumbe wenu. Juu mimi sita kumislead, mimi sita kudanganya. Kahawa bei sasa imechange. Na ndio kusudi ukienda Kalenjin wamepanda kahawa dunia mzima. Juu wameona mbele. Na mimi nataka watu wa Sirisia pia, watu ya Bungoma, Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, Busia, sasa tuone mbele.